Tabora, karibu Toronto.
Yaani hatuwezi kuwa na manispaa yenye vijiji. Yaani kuanzia leo mimi sitaki kusikia vijiji bwana. Kaimu mkurugenzi, hatuwezi kuwa na manispaa yenye vijiji. Mimi kuanzia sasa sitaki kusikia kijiji.
Mara baada ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka ukuu wa wilaya ya Chato na kuwa mkuu wa wilaya ya Tabora Machi 13, 2024, Mheshimiwa Deusdedith Katwale kwa mara ya kwanza anaingia ukumbi wa manispaa ya Tabora na kujitambulisha kwa wakuu wa idara na watendaji wa wilaya hii, ambapo kazi kubwa anayotamani kushirikiana na watumishi hawa ni kuhakikisha manispaa ya Tabora inakuwa jiji.
Katika uongozi wangu, kama nitabahatika kukaa ndani ya mwaka mmoja, naomba hii manispaa ibadilike kuwa jiji. Tutoke kwenye hadhi ya manispaa twende kwenye jiji, kwa sababu haiwezekani Tabora iwe manispaa tangu 1993, ni kongwe kuliko manispaa zote, alafu bado ni manispaa.
Kwa uharaka na agizo juu ya jambo hili linawafanya watumishi wa manispaa hii kufanya kazi usiku na mchana ili kupata taarifa za awali za msingi kuhusiana na kuanza kwa safari ya manispaa kuelekea jiji. Na siku 7 baadaye DC Katwale anapokea taarifa katika ukumbi ule ule aliyotolea agizo la awali.
Ukienda mbele, hii inamaanisha mji wetu una mchanganyiko wa makabila mbalimbali, nacho huwa ni kigezo hapa kinachotumika. Sio tu mnakaa kabila moja mnasema tunataka jiji, kwamba lazima muwe mna mchanganyiko wa makabila mengine kudhibitisha mzunguko wa fedha na vitu kama hivyo. Ni kweli manispaa ya Tabora ina mpango kabambe ulioandaliwa mwaka 2015 hadi 35 na uliidhinishwa na waziri mwenye dhamana ya maendeleo ya miji mwaka 2019. Kwa hiyo kwenye kigezo hiki hatuna tatizo kabisa, tunakiconfirm kiko kwa 100%. Kigezo cha nne ni mfumo wa utawala na uendeshaji wa halmashauri. Mkurugenzi yupo, wakuu wa idara na mstahiki meya na viongozi wote wapo, kwa maana ya kwamba sasa sisi tuna mfumo wa utawala unaojiendesha na halmashauri inaendeshwa kulingana na sheria, kanuni na taratibu. Nilichokiwasilisha hapa ni hali halisi ya mji wetu na mapendekezo ya timu iliyoundwa na mkurugenzi.
Kwa kuwa safari hii ya kuelekea jiji ni shirikishi, wapo waliopata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya nini kifanyike kwa kuzingatia vigezo muhimu vya hadhi ya jiji kama vilivyotolewa na tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI.
Kwa muda ambao nimekaa Tabora, nimeona pia kuna chanzo kimoja kama halmashauri haijaona kwamba ni chanzo kikubwa cha kukusanya mapato, chanzo cha utalii na utalii wa kihistoria. Sisi ndio njia panda ya Bagamoyo na Kigoma. Vyanzo vya kihistoria vilivyopo hapa na manispaa tukiamua kuvitolea kuwekeza nguvu zetu hapo, vinaweza kutuongezea kipato, kufika vipato ambavyo havikutarajiwa kuliko vipato vingine ambavyo tunavyo kwa sasa.
Miongoni mwa vigezo vya manispaa kuwa jiji ni pamoja na uwezo mkubwa wa vyanzo vya mapato, idadi ya watu, uwepo wa mpango kabambe wa manispaa na mfumo wa utawala na uendeshaji wa halmashauri. Na hapa baadhi ya washiriki wakafika mbali.
Hii ni ajenda inatakiwa iwe ya nyumba kwa nyumba, kila mtu ajue tunahama, tunatoka kwenda wapi, tunaelekea wapi. Kwa hiyo katika vita wewe usipigane peke yako. Kuna viongozi wetu wa dini, wapo viongozi wa dini na wenyewe washirikishwe. Kuna vijana ambao tunaita ni jobless, na wenyewe wajue tunahama, tunatoka wapi. Ajenda ni kuhama kutoka manispaa kwenda kwenye jiji.
Katibu tawala wilaya ya Tabora Asha Churu, matamanio yake ni kuona kila jambo linalowezekana linafanyika kwa ukubwa ili matokeo yake yajidhihirishe katika safari hii ya kuelekea jiji.
Yaani sasa hivi sisi manispaa tusifikirie kwa mfano katika mikopo ya asilimia 10, tusifikirie kwamba watu milioni 20, milioni 30, hizo tuachane nazo. Sisi tufikirie hapa milioni 500, yaani uwekezaji mkubwa ambao tunaona sasa huyu anakija waziri, tunampeleka mheshimiwa waziri, tumewekeza hivi na sisi tumepata hiki chanzo cha mapato, lakini wananchi wetu wamefaidika au wamepata, wameongeza hiyo per capita income yao. Jitahidi kutenga maeneo ya madampo katika maeneo yetu, mji unakuwa. Usitegemee sasa hivi Ndevelo aliko kijijini, baadaye tunabadilisha sio kijiji kinakuwa mtaa. Ukishaboresha kuwa mtaa, maanake tena miundombinu ile ya kusema kila mtu anachimba shimo lake anatupa takataka, itakuwa imefanyaje? Itakuwa imekwisha. Kwa maanake sasa hivi watendaji wa kata kuweka maeneo ya kutupia takataka katika kata au kwenye mitaa kama kuna maeneo yapo. Kwa hiyo baadaye mji unapokuwa transformed utukute sisi tulishaweka hiyo miundombinu.
Baada ya kupokea taarifa hii ya awali na kusikiliza maoni na mawazo ya watumishi hawa, mkuu wa wilaya hii Deusdedit Katwale analazimika kutangaza mkakati na kamati rasmi itakayosimamia safari ya manispaa ya Tabora kuelekea jiji.
Kamati hii ndiyo itakayohusika. Ndani ya kamati hii watakuwemo wakuu wa division, miongoni mwao wa section, watakuwemo watendaji wa kata ambao watawakilisha. Ndani ya kamati hii kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya tutakuwa na DSO na mtu wa TAKUKURU ataingia kwenye kamati hii ili kuleta msukumo katika jambo hili. Kwa hiyo dasi utawasilisha majina kwa mkurugenzi yatakayosaidia kutengeneza kamati hii. Kama tutaona kuna ulazima wa kuongeza baadhi ya watu kwenye kamati hii, tutafanya hivyo. Na hii haimaanishi kwamba nikisema wakuu wa division kwamba ni wote, yaani mkurugenzi miongoni mwao atachagua.
Dhamira na kauli ya kiongozi huyu bila kujali uzawa inaonyesha nia yake ya dhati ya kutaka safari ya manispaa kuwa jiji inafanikiwa na kila mmoja anakuwa sehemu ya mafanikio haya.
Swala tu sio kuitwa jiji, lakini jiji ambalo limepangwa, jiji ambalo lina mpangilio mzuri, jiji ambalo ni safi. Tujue kwamba eneo la viwanda ni pale, shopping mall ziko sehemu fulani. Maana yangu ni kwamba ni maamuzi tunayohitaji kuyafanya sasa. It is our time. Sisi hatulioko hapa, Tabora inatusubiri tuitengeneze kitu kizuri. Sisi hapa ndo wataalamu ambao tunatakiwa tutoke na kitu kizuri cha Tabora. Kizaliwe kitu kizuri kutoka katika mioyo yetu kwa ajili ya Tabora. Edeni nzuri inayosubiriwa Tabora itatoka miongoni mwetu, itatoka kwetu. Namna ambavyo itabadilisha mandhari, itabadilisha muonekano wa Tabora, itatoka miongoni mwetu. Mhandisi, mimi ninaweza nikawapa mtu afanye kazi architecture kabisa, tena sio hata kwa kumlipa, akafanya kazi vizuri ya kutengeneza mji vizuri. Maeneo hayo ninayozungumza, watu wakatoka mjini wakaenda maeneo kuenjoy wakati wa weekend, wakati wa
Ama hakika Mungu atupe nini sisi wakazi wa Tabora kwa kuletewa viongozi hawa wenye maono na maslahi mapana kwa wananchi wao. Kinachohitajika hapa si nguvu wala mabavu, zaidi ni ushirikiano wa dhati kutoka ndani ya mioyo yetu kwa kuamini kuwa nyumba tunayoijenga ni moja, hakuna haja ya kugombea fito. Karibu tuanze safari ya pamoja ya kutoka manispaa ya Tabora kuelekea jiji la Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.